Na jamii kupitia hapa Winnipeg Swahili TV.
Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Tunaendelea kushukuru na kuendelea kusema asante. Asante kwa kuweza kujiunga pamoja nasi kwa siku hii ya leo ambayo tena tunakuwa na mchungaji. Na kumbuka tumekuambia kwamba tutakuwa na mchungaji, na kufuatana na hali ambayo tumekuwa nayo basi hatukuweza kupata mida ya kuweza kukusanyika tena on Friday kufuatana na mipango. Lakini leo Saturday tumekuwa na wakati huu mdogo ili tuweze kuzungumza nayo kwa dakika kidogo tu. Kumbuka last time nilikuambia kwamba tutakwenda kujiunga na Pastor John ili tuweze kuzungumzia kuhusu kipindi kile ambacho tulikizungumzia kuhusu watu ama namna gani kwenda kanisani, vitu kama hiyo. Na kwa ajili ya hiyo tulisema kwamba tutakwenda kuzungumza na mchungaji naye tusikie mawazo yake, naye mchungaji naye atupatie mawazo yake kama mchungaji kuhusu jambo ambalo tuliongelea juzi, tukasema kwamba watu hawaendi makanisani. Tukasema je, kutokwenda makanisani kwa watu ni kwa sababu watu wako na mambo mengi mengi. Tuliweka mapointi kama 4 hivi ambazo tumezizungumzia, na hizo pointi ambazo tuliziongelea, tuliongea tukasema eski haya mambo ndiyo yenyewe yanafanya kwamba watu wasiende kwenye makanisa. Leo sitakupatia nafasi ya kuweza kuzungumza ama kutupigia simu, lakini tutakwenda kumsikiza mchungaji, tusikie anaongea nini kuhusu hii hali ya watu wanapofika katika nchi za ngambo. Hawajali tena mambo ya kanisa, hawajali tena. Na kwa nini watu wakusanyike ndani ya kanisa? Tulisema kwamba watu kwa nini wanaenda kanisani, juu ya nini mtu aende kanisa, kwa nini? Tutakwenda atatuexplique tu kwa ufupi, na ama kwa sababu tutakuwa na muda mrefu, kwa sababu yeye iko na anakimbilia kazini na haitawezekana kwamba tuweze kukusanyika ama tukuwe na muda mrefu wa kuweza kupiga simu. Lakini kile kenye tutafanya ni kwamba tutakwenda kumsikiza, tusikie atatuambia nini mchungaji. So kwa hivyo nitakwenda kumkaribisha pastor ili aweze kujiunga pamoja nasi. Na kumbuka mimi ni Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg. Bila kusahau nitakwenda kumpatia nafasi na pia aende kutuambia kidogo kwanza mbele tuongelee mambo mengine ambayo tunayoyaongelea kuhusu kwa nini watu hawaingii kanisa. Makanisa leo tuko nazo nyingi ambazo zinakuwa wazi na tunakuwa na washirika wengi, mandege zinajaa kila siku kutoka Afrika. Tunauliza swali, kwa nini, kwa nini na kwa nini watu hawaingie makanisani? Tukasema pointi ya kwanza, je, ni kwa sababu makanisa kuna pointi ambayo nilikuwa nimeacha by the way, nikamwambia kwamba nitaiacha mchungaji atakuja ijibia. Je, ni wachungaji wabaya katika makanisa? Nilisema kwamba nitaiachia mchungaji atakuja ijibie kwamba ni wachungaji wabaya ndio wanatuma watu, kwa sababu kuna mtu alitoa oni akasema kwamba wachungaji ni sababu yenyewe inatuma watu hawaendi makanisa kwa sababu ya wao wenyewe. Sasa naye hivi tuko naye leo, itakuwa ni neema kubwa ya kuweza kutusaidia aweze kutuambia. So kwa hivyo kuna kitu fulani nitamkaribisha mchungaji atatuambia, kisha baada ya pale atatuambia kuhusu tarehe 20 leo, tarehe 20 ambayo inakuja na next week, nafikiri next week ya yenye inakuja, atatuambia zaidi kisha atuongelee. Karibu sana mchungaji, bila kukawia nitakwenda kukaribisha. Karibu.
Asante mtumishi wa Mungu, tunashukuru tena kuweza kuwa pamoja na wapendwa na kuweza kujadiliana na kuzungumza kwa jinsi Mungu anaendelea kutusaidia.
Ndio pastor. Asante.
Na hili jambo la kutaka kujua ni kwa nini watu siku hizi wametoroka kanisani, watu wanakuwa na udhaifu wa kuja kanisani, watu hawapendelei kuja kanisani. Visababu vya huku na kule vinafanya watu wanajiuliza maswali, makosa iko kwa nani na ni nani tutaenda kumpatia hiyo jukumu. Ningelisema ya kwamba kuna vitu vingi vinafanya na vinasababisha ya kwamba watu hawako tena kanisani, na tutaenda kuongelea maneno matatu mane kuhusu hivyo visababu.
Lakini tunajua ya kwamba hatuwezi kumaliza visababu vyote vyenye vinafanya watu kutokuja kanisani. Na kama gisi mtumishi wa Mungu aliweza kuongea tarehe 20 ya mwezi huu wa 11, tunakuwa na siku ya wapendanao, siku ya wale walifunga ndoa, na hiyo siku kunakuwa na surprise yenye itakuweko hapo mahali kwenye kutakuwa na sherehe. Tutaenda kusherekea kwa kumuinua Mungu, kusherekea kwa kufurahia maisha Mungu anatupatia, na zaidi kusherekea ndoa. Wote wamealikwa. Kama wewe umefunga ndoa, kama wewe ni mume, kama wewe ni mke, na wale wote hawajafunga ndoa wamealikwa. Kama wewe una mchumba, kama wewe unatarajia mchumba, umealikwa. Kwa wewe umekwisha kupeana talaka ama kupewa talaka, yaani ule mtu mwenye alipitia divorce, umealikwa. Kwa yule mtu amekuwa separated, umealikwa. Hakuna yule ameachwa nje. Wote mmekaribishwa na wote mnaitwa kwa kusherekea hiyo siku. Basi kila mtu atakuwa na sehemu yake na kila mtu atakuwa na kufurahia. Tungelipenda maswali zote mnazo, yale yote inawasumbua muweze kuyafikisha kwa hiyo siku, na vile vile yale mafundisho tunayoyatoa, yale mambo tunayoyazungumza, tungelipenda muweze kuwa washahidi wa mambo fulani yenye itatendeka kwa hiyo siku. Basi usiweze kusahau tarehe 20 mwezi wa Novemba na mwaka wa 2022 na 21, tafadhali. Mmekaribishwa nyote mje mjionee. Kuambiliwa kuna ongo, lakini Kristu atakuwa ametukuka katika kiwango cha juu, na ni vizuri kuweza kuyaishi maneno yale tunayoyafundisha na maneno yale maandiko ya Mungu yanazungumzia, na hiyo itakuwa ya furaha sana na sherehe nzuri kwa sisi wote. Basi tunawatarajia nyote mahali hapo, na Mungu atusaidie, Mungu awabariki, Mungu awe pamoja nanyi. Kwa kurudi katika neno letu ya kwamba kwa nini watu wanashindwa ama wanakuwa na uvivu ama wanakuwa na udhaifu wa kurudi kanisani, mambo ni mengi. Tutaenda kusoma katika maandiko yake Mungu wa Timotheo wa pili sura yake ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Biblia yangu ni ya Kifaransa, lakini tutajaribu kusoma katika Biblia ya Kiswahili tuone jinsi maandiko yanasema yatusaidie katika mazungumzo haya tunayo kwa kifupi. Na tutasoma pia katika Agano la Kale, na hapo la Agano la Kale tutaenda kuisoma maandiko yake Mungu katika vitabu kadhalika, na hivyo vitabu tutaenda kusoma, tutasoma Kumbukumbu la Taurati sura yake ya 7 kuanzia mstari wa kwanza, tuone Mungu anatuambia nini. Tutaendelea kuisoma katika mistari mengine, lakini mtumishi wake Mungu atatusomea katika lugha ya Kiswahili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7 katika kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Itatusaidia kuweza kujua visababu fulani vyenye vinaweza kufanya watu wanashindwa kuingia kanisani, na kama vile kuna maswali mengine tumeyasikia hapo awali ya kusema ya kwamba je, ni watumishi wake Mungu ndio wanasababisha? Je, ni kwa nini?
Basi mtumishi wa Mungu atatusomea na hapo tutaenda kufafanua zaidi kwa njia gani watu tumeona ama tumechunguza ama tumekuja kugundua ya kwamba wanashindwa kuja kanisani na ni vipi visababu vinawafanya kuweza kuwa katika hiyo hali. Mtumishi wa Mungu, karibu. Timotheo wa pili kuanzia sura yake ya 3 ama mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7, tutaenda polepole.
Asante sana mchungaji kwa hili neno.
Ndiyo.
Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa ngapi?
Wa kwanza hadi wa 7.
Wa kwanza hadi wa 7.
Asante.
Neno la Mungu linasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Asante. Biblia inasema ufahamu, usisahau, usiseme haujaambiwa, usiseme haukuelezwa. Na Mungu hangependelea mtu yoyote asiyekuwa na fahamu ya hili jambo. Siku za mwisho ndio hizi tunazoziishi. Kuna mambo yatatokea, na hayo mambo ndiyo tunataka kuyaona. Na wakati tunaishi siku za mwisho, inakuwa urahisi kwa watu kutokuja kanisani. Kwanza ni kwa sababu ni siku za mwisho. Sasa hatutashangaa tukiona watu hawakuji kanisani, kwa sababu imesemekana siku za mwisho wengi wao watashindwa kuja kanisani. Tuone visababu ni kwa nini. Mtumishi wa Mungu ataendelea kutusomea.
Tulikuwa tunasoma tunaenda ya pili. Inasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Asante. Jambo la kwanza, sababu la kwanza litafanya watu kutokuja kanisani kwa sababu wanajipenda. Na mtu anayejipenda, Mungu si wa manani kwa maisha yake. Yeye anakuwa Mungu kwa sababu anajiamini sana, amefika katika hali ya kujiabudu. Ana muda wa kwenda kanisani, ana muda wa kwenda kwa maombi, hana huyo muda kwa sababu yeye anajitoshelea. Sasa kanisani anaenda kufanya nini? Kwa nini? Kwa sababu yeye amejipenda, na amejipenda kuliko jinsi anampenda Mungu. Sababu la pili,
Sababu ya pili inazungumuza hivi: wenye kupenda fedha, wenye kupenda fedha.
watakuwa watu wenye kupenda fedha. Sasa atakwambia niko kazini na mimi natumika hiyo siku. Amechagua pesa kuliko Mungu. Na ndio ulimwengu wa kisasa. Uwaulize Mungu na pesa, watachagua nani? Pesa imekuwa Mungu wao. Hiyo ni sababu inafanya watu kuweza kufanya nini? Kushindwa kuja kanisani, kushindwa kushirika pamoja na wengine, kushindwa kwenda kwa maombi. Jambo la tatu,
Wenye kujisifu.
yani kiburi kitapanda. Watakuwa ni watu wenye kujinyaua, wanaonekana wao ni wakuu tayari na juu yao hakuna mkuu. Katika hiyo hali, mambo kama neno la Mungu ama kwenda kwa maombi ni upuuzi kwao, na itafanya wengi wasije makanisani, kwa sababu hao watu wenye wanasema ni wa makanisa, wengine wao ama wengi wao ni maskini, wanamlilia Mungu kwa sababu hawana pato. Wangelikuwa na pato hawangelienda kumlilia Mungu.
Sasa mimi Mungu amenibariki na chochote, taenda huko kufanya nini? Inakuwa shida. Mtumishi wa Mungu, jambo la kufata.
Wenye kiburi.
Asante, tumeisema tayari. Sasa mtu mjeuri mwenye kiburi itakuwa vigumu, hata akiambiwa, hata akialikwa, ni mwenye kiburi, haji kanisani. Atakuja kwa nyinyi wenye kutokuwa na elimu, nyinyi wenye hamna pesa, nyinyi wenye mnataka kuvuta pesa za watu. Mungu atusaidie. Jambo la kufuata
Wenye kutukana wenye kutukana.
ya sasa, watu wakiwa wenye kutukana nyakati hizo kuna heshima, kuna adabu kweli? Watakuja kanisani kwa njia gani? Mchungaji mwenyewe anamshinda pesa, wanamshinda maisha, inakuwa shida. Mungu atusaidie.
Huruma kabisa.
Jambo la kufuata,
Jambo la kufata ni wenye wasiotii wazazi wao,
tunaingia hata kwa vijana ama watoto. Mungu anasema nyakati kama hizo watakuwa wahasi kwa wazazi wao. Sijui kama mchungaji ndio watamheshimu. Yule mtu amewaleta kwa hii dunia wanakataa kumheshimu, ni nani mwingine watamheshimu? Mungu ndio hawataki hasa kumsikia, kwa sababu anawaudhi na masharti mengi, na jinsi ya kuvaa, na jinsi ya kusema, na jinsi ya kuzungumza, na jinsi ya kuishi. Basi wanamtupilia Mungu pembeni, hawataki hata kumsikia. Jambo la kufuata, mtumishi wa Mungu.
wasio na shukurani.
Asante sana. Sasa ukipata mtu ana shukurani, hamshukuru mzazi, hamshukuru Mungu, ni nani mwingine atashukuru? Kwa sababu maandiko yanasema watakuwa watu hawana shukurani. Hebu nieleze, huyu mtu ana shukurani, anaweza kweli kuja kusali? Anaweza kukubalia uende kwa maombi na yeye? Jamani, hata tukitumia akili yenyewe inatuonesha watu wa aina hii ni vigumu waende kumwomba Mungu. Sababu vingine,
Wasio safi.
yani mambo wanayoyafanya ni ya kuchafuka. Wakifika kanisani mnakuwa mnawahukumu, mnawajaji, mnaeleza mambo yao, ni kama nyinyi mnawazungumzia. Sasa watakuja mahali kwenye mnawateta, mnawaeleza kwa mafumbo, mnatosha hadharani dhambi zao, makosa yao. Sio fasi yao. Wanakuwa na visababu vya kutokuja kanisani.
Jambo lingine, wasio wapenda wakwao,
Can you imagine? Mtu anakataa mtu wa kwao. Je, wewe atakupenda? Na watu wa kanisa ni watu wengine. Ameshakataa tayari wa kwao, wewe utapendwa? Sasa atashirika na wewe katika njia gani? Atakuja kusali na wewe katika njia gani? Ikiwa tayari watu wa kwao hawapendi, wewe atakupenda kwa njia gani? Ama mna vituko mnafanya pamoja ndio atakuja. Hii tu kumuomba Mungu haiwezekani. Wamekata kauli na wameamua kutokuja kanisani na kutembelea makanisa. Jambo lingine, mtumishi wa Mungu anasema
wasiotaka kufanya suluhu.
ni watu hawatapendelea kufanya mema, ni watu hawatapendelea kufanya mazuri, ni watu hawatapendelea kurejesha mawasiliano.
Reconciliation.
Sasa watu wagomvi, watu wenye vita, watu wenye matata, mtaishi nao aje? Kanisani si fasi yao. Kanisa ni fasi ya amani, ni fasi ya upendo, ni fasi ya msamaha, ni fasi ya huruma. Sasa watu wa aina hiyo wanaona kanisani hawana nafasi, na hivyo vinafanya visababu za watu kutokuja kanisani.
Jambo lingine, wasiotaka kufanya suluhu. Jambo lingine ni kwamba wasingiziaji,
Ni watu wenye uongo. Sasa wewe unasema uongo ni dhambi na muongo hataingia mbinguni, na yeye anasema katika uongo ndio ninaishi. Nitaingia mahali kwenye kila siku wananiletea hukumu, kila siku wananija. Mungu atusaidie. Wanasema hapo sio mahali petu. Na huku watu wanajiuliza, kwa nini watu hawaingii kanisani? Kwa nini watu wanashindwa kwenda kanisani? Tayari nyakati tunazoziishi ni nyakati watu akili zao, fikira zao, mioyo yao, mwenendo wao uko mbali na Mungu. Hawataki kumsikia huyu Mungu, hawataki kumsikiza huyu Mungu. Wanakuwa na visababu, kwa sababu wanajikuta katika haya mambo tunatoka kuyataja hapa. Je, tunatarajia watu wa aina hii kweli wakuje kanisani? Hata kanisa tunajua ya kwamba itakuwa vigumu au watu kuja kanisani. Wanaongeza tu visababu, na visababu vingine tayari tumevijua. Ni wao wameamua, ni wao wamekata kauli. Jambo lingine, mtumishi wa Mungu,
wasiojizuia tumeliongea. Watakuwa, neno lingine linasema wakali.
Yaani ni wakali. Na wakuambia ni wakali, kweli ni wakali. Ukimwalika siku ya kwanza, siku ya pili anakuambia basi wao hujanisikia. Unaweza hata kupigwa, unaweza hata kutukanwa, kwa sababu hawataki kusikia mambo ya kuja kanisani. Kwao ni upuuzi, kwao ni mambo hawataki kuyasikia. Sasa jinsi unaendelea kumtaja huyo Mungu na kuwaalika hapo kanisani, unawaudhi, unaleta hasira maishani mwao. Mungu atusaidie, Mungu atusamehe. Jambo la kufuata
Jambo lingine ni wasiopenda mema.
sasa, mtu asiyependa jamani, Mungu atusaidie.
Roma.
Kitu chema wakitaki, mtu mwema wamtaki. Jambo linaitwa mema hawataki kulisikia. Na kanisani ni fasi ya watu wema, vitu vyema. Jamani, watu kama hao ni vigumu kuja kanisani. Ni maombi na neema ya Mungu itawafanya kufika kanisani.
Jambo lingine, wasaliti.
Maandiko inasema watu wa aina hiyo haitakikani hata tukuwe na mawasiliano nao, kwa sababu yale mambo tunayoyafanya hata katika siri watenda kuitosha wazi, watatusaliti. Watatusaliti wakati tukifanya makosa, watatusaliti wakati hatukufanya makosa. Ya kusema hawa ndio wanajifanya wa kiungu, wenye kumjua Mungu kuliko watu wote, wenye kuwa mabrothers na masisters wa Yesu Kristo, wenye kujiita na kujifanya mitume wa Yesu Kristo ama wafuasi wake Yesu Kristo. Na katika njia nyingine wanaweza hata kusulubisha ama ukutesa, na itawafurahisha.
Jambo la kumalizia,
Wakaidi,
mioyo migumu, waasi, wakisema la ni la. Sasa watu kama hao kanisani wanajipata sio fasi yao, kwa sababu wao ni wapinganizi, wao ni vichwa ngumu, na kanisa haitembei hivyo. Kanisa ni usalama, upole, utulivu, uvumilivu, na wao hawako tayari kufanya mambo kama hayo. Na maandiko tayari inatuambia watu wa aina hii ndio tutakuwa nao. Sasa tusitarajie kanisani kupata watu wa aina hii. Jambo la kufuata, mtumishi wa Mungu.
Wakaidi, tumeongea wakaidi, wenye kujivuna.
Ndiyo tayari tumesema kiburi, kujivuna, kujipendekeza. Yani wanafanya yale wanafikiria ni mazuri kwao na yale wanapendelea kuyafanya, yangine yote msiwaulize. Zaidi kualika kanisani, hawapendi kusikia. Mahali pa hukumu, mahali kwenye mna wajaji, hawataki. Wanahitaji freedom yao katika mabaya wanayoyafanya, maovu wanayoyafanya, hawataki watu kuwashauri. Sasa wanakuja kanisani kufanya nini? Kupata mashauri ndio jambo wamelikataa kwa maisha yao. Mungu atusaidie.
Jambo la mwisho, watakuwa wapenda anasa kuliko kumpenda Mungu.
Sikiza mwenyewe. Mungu mwenyewe ameshatuambia hao watu watapenda anasa kuliko Mungu. Kisababu kya kufanya wao wasije kanisani, wao wasishiriki na wengine, kwa sababu kanisani hakuna anasa, na tayari wamefanya uamuzi wao, wamemkataa Mungu, wamependa anasa.
Wenye mfano wa utauwa,
Endelea.
lakini wakikana nguvu zake.
Wanajifanya wao ni watu wazuri, lakini hawapendelei kuwa watu wazuri. Wanajifanya wao ni wapole, hawapendelei kuwa wapole. Wanajifanya wao ni wazuri, wanafai, na mioyo yao wanachuki kuona mtu anakuwa katika hali hiyo ya kufanya mema. Wanachukizwa na mema, wanachukizwa na haki. Mungu atusaidie.
Tunaendelea kusoma, nasema hao nao ujiepushe nao.
Neno la Mungu linasema tufanye nini? Tuepukane nao. Sasa tutawalika kanisani? Mungu anasema ujiepushe nao. Mungu hajakwambia waalike kanisani, kwa sababu hao watu wakija kanisani ni kulipiganisha kanisa. Hawakuji kwa amani, kwa sababu tayari wanasema wamependa anasa kuliko Mungu. Wameamua tayari, wamekata kauli. Sasa nini unataka wakuje kanisani? Kuleta vita. Inafanya visababu vya kufanya watu wasije kanisani. Tunaona katika maisha ya wana wa Israeli wakati waliingia mji wa Kanaani, Kumbukumbu la Taurati sura yake ya 7 mstari wa 1, maandiko wanasema Mungu akawaambia, wakati mtaingia katika hiyo nchi mtenda kuimiliki, nitawafukuza wale maadui wenu, nitawafukuza wale watu wenye kufanya maovu, nitawafukuza wale watu wenye kutenda dhambi, msiende kuwaiga. Lakini wakati mtala na mtashiba, mtajenga manyumba na mkae ndani, msije mseme ya kwamba ni nguvu zetu.
Zimetupatia.
Yes.
Unajua, wakati mwingine watu mfata Mungu kwa sababu ya shida, kwa sababu ya mateso. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa akiniambia, mimi huomba vizuri wakati niko katika shida, wakati niko katika mateso, wakati niko katika hali ya kusumbuka, ndio hapo ninamuomba Mungu vizuri.
Na ni kwa nini mchungaji?
Kutokuwa na shukurani. Tabia ya mtu tunaijua vizuri sana wakati anakuwa na pato.
Wakati anafanyikiwa.
Ndio.
Okay.
Watu wengi hata heshima wanayo kwa watu ni kwa sababu hawajapata, hawajafanyikiwa katika maisha.
Hawajapata, hawajafanyikiwa. Wakifanyikiwa ndio wanaonekana vizuri sasa.
Oya, mtu mwenye kuwa na respect na heshima kwa watu, awe na pesa asipokuwa na pesa, ye uheshimiwa watu. Wakati anajipata katika hali ya kusema sitasaidiwa tena na huyu mtu, sihitaji huyu mtu, hapo utamjua tabia yake.
Sihitaji msaada wake tena, ndio kabisa.
Na kitu ya kwanza kinawachukiza Mungu, kwa sababu wanaona wanapata vitu kwa nguvu zao.
Mungu. Sasa na hawataki kujiingiza juu wanajua kwamba kwa Mungu kuna upendo na lazima wataingia kwa ule upendo.
Huyu Mungu atawalazimisha wafanye vitu vyenye wapendi kufanya, na huyu Mungu anakuwa maudhi mbele zao,
Zao ya d'accord.
hawataki hata kumsikia. Kama kuna mtu hawataki kusikia ama wanachukia ni Mungu.
Ni Mungu.
Na kama unataka kuwakasirikisha, kujua kweli gisi wanakasirika, endelea na maneno ya Mungu.
Huruma sana.
Mungu atusaidie.
Tukiangalia hapa wanasema aseme kwa maana katika hao anasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao hujiepusha nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ili wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Amen.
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 Wanakuambia neno la Mungu linasema wataendelea kujifunza na hakuna siku watafikia kiwango cha kujua na kuelewa.
Sababu ni ngumu sana, ndio.
Kwa nini? Jambo la kwanza, wamekataa kuelewa. Si ya kwamba hawawezi kuelewa, wamekataa kuelewa. Nini ingine itawageuza? Na ndio maana Biblia inasema jiepushe nao, kwa sababu you cannot convert these people, you cannot change their heart. Maandiko inasema jiepushe nao. Kuna wale watu unaweza kuwaface na kuna wale watu unaweza kujiepusha. Wakati Biblia inasema jiepushe, jiepushe, usiface. Wakati unaenda kuface consequences, usimlaumu Mungu, kwa sababu Mungu tayari amekupatia jibu. Watu wa hii usikuwe na uhusiano nao. Juu Mungu sio kila wakati atakuja kukutetea, ameshakwambia jibu. Usisumbuke nao, achana nao. Tusitake kumsaidia Mungu kwa maneno mengine ya, lakini tukifuatilia maneno yake Mungu itatusaidia kujua gisi ya kutatua shida kama hizo. Ni kwa nini watu hawakuji kanisani? Jambo la kwanza, siku za mwisho watu wengi watakataa kuja kanisani, na tumeona visababu. Jambo lingine, mwenendo wetu unawafanya wasije kanisani. Ikiwa kule kanisani tunasema ni nafasi ya amani, ni nafasi ya upendo, maisha yetu haionyeshi upendo, haimuoneshi huyo Mungu ndani mwetu. Wanakuja kanisani kutafuta nini? Hakuna kile kitu wanatamani kenye hawana nacho. Kama ni ugomvi, wanafanya ugomvi, tunafanya ugomvi. Kama ni wizi, wanakuwa wezi, tunakuwa wezi. Kama ni uongo, wanakuwa waongo, tunakuwa waongo. Kama ni mauaji, wanauana na sisi tunauana. Sasa huyu Mungu mwenyewe tunasema wakuje wamtafute, ni Mungu wa aina gani? Tayari wana ule Mungu tunao. Kumbe sisi tunaweza kuwa vikwazo kwa wale kuja kanisani.
Maandiko yanasema wakati mwingine tabia zetu zinawaziwia wasikuje kanisani.
Wasikuje.
Basi tujifunze tuwe na tabia yenye itavuta watu kanisani, wamuone huyu Mungu ndani yetu, ndani ya maisha tunayoyaishi, na itawasaidia. Na ni hapo tunajua katika historia ya Matendo ya Mitume, wakawachunguza, wakawaangalia, wakazungumza nao, wakaishi nao, wakatambua ya kwamba hao watu wanamfanana Kristo. Ndio maana waliitwa wa Kristu, watu wa Kristu, watu wenye roho ya Kristu, watu wenye tabia ya Kristu. Je, watu wanaweza kutuchunguza na wakisema sisi ni wa Kristu? Sisi tuna tabia za Kristu? Mungu atusaidie sana, kwa sababu tutawavutia wengi kuja kanisani kwa mwenendo wetu.
Kabisa.
Wakati mwingine kweli viongozi wa Kristu wanakuwa sababu ya watu kutokuja kanisani. Mungu atusaidie.
Asante sana. Je, mchungaji, tunapoenda kumalizia, nafikiri tunafika kikomo, na ningependa tu kuuliza, kuna wakati tuliweza kuzungumzia kama vile nilikuambia, nikasema kwamba tulikuwa tumezungumza, tukasema kwamba mchungaji utakuja kutumalizia hii topiki ya leo.
Ndio. Ndio.
So nitaka kujua vizuri kuhusu wachungaji. Je, mchungaji inaweza kuwa ni sababu moja ya watu wasiingie kanisani? Mchungaji kama mchungaji.
Ndiyo, mchungaji anaweza kuwa sababu ya watu kutokuja kanisani kulingana na mwenendo wake, kulingana na tabia yake, kulingana na mambo anayoyafanya.
Ndio.
Kwa wale wanataka kuelewa kabisa jinsi gani watu huja kanisani, 40% ya watu wenye wanakuja kanisani ni watu wamealikwa na rafiki.
Okay. Sio kwamba wamesikia wito wa kukuja kanisani. Wamewaambia tu twende tu.
Ndio.
Nishindikize.
Ndio.
Na wengine.
39% ni watu wametumiwa aliko.
Okay, wakuje wakuje muhudhurie leo.
Yeah.
Wow.
Yaani ukishaona hapo 79% ya watu wanakuja kanisani,
Tayari wenye wanaletwa tu. Hawako, yani haikuwa sasa waligusa.
haihusiki hata na mhubiri.
Havigusi, havijaguswa hata na hakuna mwinjilisti, hakuna nani.
10% ya watu wenye kuwa kanisani ni watu wenye wanaguswa na neno.
Wenye wanaguswa na neno. Na kuna hao wengine ambao wanaenda kwa sababu hakuna kwenye wataenda. Wako wapi sasa? Kwa ile 15% inabaki sasa.
Zile zinabaki.
Yaani wale wenye wanajua leo hakuna kwenye ndaenda
Yaani kukuonesha ya kwamba mchungaji anafanya 10% peke yake.
peke yake. Wengine wote ni wakujileta tu. Na ndio sababu kanisa linakuwa linadidimia kwa sababu halina watu.
Yeah.
Yaani ni ile nambari 10 ya watu, wale watu 10 wenye ile 10% ndio yenye iko constant, ndio washirika wa kanisa.
Sio washirika wa kanisa ndio wale wanafuata neno.
Ndio wenye wanafuata neno.
Neno ndio linawabakiza pale.
Yamaanisha ndio, yani wanaikaa pale kwa sababu kuna neno ambalo liko linazungumziwa.
Yeah. Hao wengine wanaikaa pale kwa sababu waliletwa na fulani.
Jesus Christ.
Rafiki yangu anakuja kushirikia hapa na mimi nitakuja kushiriki hapa.
Jesus Christ. Sasa kanisa tunalibeba wapi kweli?
Wachunguzi wameenda katika mega church ya hizi Pentecostal, wanasema revival, yeah.
Mabaptist manini,
Ndio walikuja na hiyo statistics.
Statistic. Jesus. Yesu atusamehe.
Inanikumbusha nyakati za Jeremiah.
Zano, okay, Yeremia ndio.
Yeremia alihubiri, watu wanakataa kumsikiza Mungu. Akamwambia Mungu, nimefanya nini? Si tuliona matokeo ya Yeremia. Kitabu kimefuata ni nini? Lamentation of Jeremiah.
Maombolezo kabisa.
Akamwambia Mungu, nataka basi unichunguze uone ni nini mbaya nimefanya kwa watu ukataa. Mungu akamwambia, mimi nimeweka mioyo yao kuwa migumu.
Kwa migumu.
Nimekuita kuitumika kazi yangu nyakati kama hii.
Sasa mpendwa, wewe umeitwa kutumika kazi ya Mungu kwa njia gani? Na ndio maana nasema shida, tutaulizwa yale tuliitwa kuifanya kwake Mungu. Acha nikwambie ndugu, kuna prophet, huyo nabii alikuwa muasi. Mungu anamtuma Ninawi, anaenda wapi?
Yona,
Tarshishi, mpaka akaweka watu hatarini. Ni hatari sana kusafiri ama kuwa katika bwato la mtu mwenye anakimbia Mungu, atawahatarisha. Lakini kitu kilinifurahisha kwa Yona ni kitu kimoja. Wakati waligundua kama ni yeye ndio ana shida, akasema mfanye nini?
mnitupe kwa maji, niwatolee tu problem.
Mnitupe kwa maji. Na wakati walimtupa kwa maji, shida ikaisha.
Basi bahari ikarudia kwa nafasi yake.
Lakini leo tuko na watumishi wa Mungu wa kusema mnitupe mimi ndio sababu.
Haiko easy. Lakini nishasikia mchungaji mimi ananiambia vile, pastor wangu Teo asha kuniambia, bandugu, kama ni mimi ndio problem, Baleke kuja ingia kwanza hapa, beba kanisa, mimi nikae na mimi nipumzike, nikae kwanza nyuma, maybe mimi ndio sababu ya watu hawakuji kanisa. Niliwahi kusikia ananiambia vile, mimi sio kusema sena mtapa, lakini aliwahi kuniambia hilo jambo na nikaelewa kwamba maybe yeye anajaribu kujitambua kwanza, sababu alifika mahali kwenye alijaribu kuangalia kesi kineva hapa, kama vile ulishasema Yeremia alisema mbona nahubiri lakini watu hawataki kunini. So yaweza kuwa Mungu ndo anafanya hao watu wakuwe na mioyo migumu. Unaweza ona tu mtu tu mko naye anakugeuka tu from nowhere, hamna problem, hamna nini.
Ndio.
Unaona? Ndio sababu ulisikia nilisema mimi mchungaji ile, je, ni makazi? Juu vile ulisema mwanzo, watu wanapoinuliwa, mtu anaomba kila siku Mungu mpaka wananyoshewa. Nyinyi wachungaji mshakuwa na makazi zenu za nguvu. Mtu anakuja mnamnyoshea mikono na namuombea kazi baba nini, ile wakati anapata ile kazi na ndio lote ulo, na utamuonaka tena mchungaji anapotea. Sasa inakuwa ni sababu kazi mingi, niko uzito, nachoka ama nafanya nini. Sasa unakuja kuta Mungu akirekupelea ile kazi tena, anarudia tena kanisani, anakuja tena juu nafasi ya kutafutia donge.
Ya, ndio mwenendo wa sisi wanadamu.
Binadamu, binadamu, binadamu.
Unfortunately, ndio tabia tunakuwa nayo mara nyingi.
Yesu. Lakini mchungaji, nisikukate kauli, mbona wa Ulaya ndo wanazidi sana? Je, ni kwa sababu wetu wakwetu wanajaaga maelfu, ni kwa sababu hawana makazi ama ni nini?
Kweli.
Ni kwa sababu hawana kazi?
Ndio.
Oh, yeah. Juu ukiangalia ukienda mkanisa mchungaji, utakuta kwamba kanisa ingali inaingiza 1000 person kusande moja.
Anza tu mkutano lendi mpaka dimanche.
500. Utakuwa na watu kule wengi sana.
Hapa.
Hapa ndio utasahau hata.
Ya.
Hautapata hata, utajipata saa zingine wewe mwenyewe kwa Facebook.
Tumtumikie Mungu na akili pia.
Saa zingine
Ukiangalia kwanza mpango wa kazi hapa Ulaya,
ni tofauti. Ndio.
wamechukua masaa za maombi ndio wakazifanya masaa za kazi.
Za maombi na saa za makazi. Ndio.
Unakutana kama utumii nguvu, violence, utajipata
Hautakanyaga kabisa.
hautaombaka na hautakanyagaka kanisani,
Hiyo ni ukweli.
kwa sababu ndiyo mitindo iko hapa.
Donc wao hawana besoin, ukibambia vya makanisa haviko kwao.
Lakini itasema shida ni moja, wachungaji wanapaswa kujua hili neno. Wakati unaingia mahali, maandiko inasema hauwezi kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu bila kumuondoa.
Unaombea pale. Ndio sababu wana wa Israeli wakatoa Wakanani kwanza.
Wanasema hiyo stronghold ni lazima uipiganishe.
Uitoe kwanza.
Sasa ni watumishi wangapi wamepiganisha hizo stronghold before they started their churches or religion? I don't know. I have no words. They know what they call those things, ministry or something. Ni wangapi wamefanya kile kinahitajika?
Haiko kila mtu.
Naleta mfano wa Manitoba. Manitoba inamaanisha nini? The dwelling of gods. The dwelling of gods.
Gods.
Mahali
Miungu.
ama makao pa miungu.
Ni ngapi wameshapiganisha wale wachungaji? Sasa unasema kanisa haitakuwa na tatizo, itashindwa kuwa na tatizo kwa sababu strongholds zenyewe zinafanya kazi.
Wana
Oh, Mungu atusaidie. Unajua mambo mengine inahitaji kuwa na ujuzi wa kujua gisi mambo yanaendelea, kwa kusema kuweka ministry mahali. Kitu tunaona na kitu tunakuja kugundua ni ya kwamba ministry mingi zimewezwa kuwekwa bila preparation.
Kuna kujiandaa, yani watu hawakujiandaa.
Na hatuwezi kuwapatia makosa, wakati mwingine hawajui, wakati mwingine hatujui kama waliyafanya, ni shida wanaipitia ya muda, lakini mambo yatakuwa vizuri. Kwa wale wanatumika katika ministry zao, shauri ni ya kwamba tu wachunguze gisi walifanya katika hiyo hali ya kuimplemente, kuweka ministry, kwa sababu kila mtu anaweza kuanza biro, anaweza kuwa nayo mahali pa kuombea, wanaweza kuwa nayo. Kuna kazi ya Mungu inahitajika kuyafanya. Kwa nini nasema kwa wale wenye kuwa na ministry? Kwa sababu John hajawahi kuwa na ministry.
Ndio.
John anaingia kwa ministry yenye ishakuwa tayari, anaenda katika mpango na mpangilio wa hizo ministry. Hawasikuje kusema kwa nini yeye anajitoa, kwa nini yeye ana ministry yake tayari. Tunatumika na ministry zenye ziishakuwa hapo, ya tunaongeza tu ile huduma karama Mungu aliweka katika hiyo program yenye kuwa hapo.
Ziko tayari.
Mungu atusaidie na Mungu atusamee. Tujikaze kuongoza watu wa Mungu na tuangalie kwa gisi gani tunaweza kuwafikia. Basi kama wao wanashindwa kutufikia makanisani, kwa nini hatuwezi kwenda kwao? Na wale kwenye tutaepuka, tuwaepuke. Ni hayo tu nitasema kwa mtumishi wa Mungu.
Asante sana mchungaji, nashukuru sana kwa wakati huu mzuri ambao tumekuwa pamoja nawe. Najua kwamba kweli hii imekuwa ni changamoto kubwa ambayo tumeipata katika hizi nchi, haswa nchi za Ulaya ambayo tumekuja watu wengi. Kuna wale ambao tulizungumzia nikakwambia kwamba watu wamoja inaonekana ni kwamba hawakuwa wameokoka, wamekuja tu wameokoka kwa sababu ya wakati fulani, wapate maulaya, wafike hapa, waingie katika maisha yao. Na ndio unakuta kwamba niko nauliza maswali, hata ndoa nyingi zimekuwa na hii changamoto. Ni kwamba watu wengi wamekuwa tu unifikishe, kila mtu maisha yake. Ndio sababu unakuta kwamba kwa nini nikijiuliza maswali mingi, mbona divorce nyingi katika hizi nchi, divorce inakuwa wimbo sana. Yaani kwa nini? Kwa makambi haziko, Afrika haziko sana, lakini tukikuja tu Ulaya ni neema kubwa sana tuko tunapata kwa ndoa zenye zilikuja huku. Utakuta wanaume wengi, wanawake wengi wako wanalia, na ni watu sio watoto, watu wazima, watu wamekomaa, eh? Lakini hii yote inakuwa ninaona kwamba hii yote sababu inakuwa ni kwa sababu watu hawaendi kanisa, kwa sababu watu hawataki kusikia neno la Mungu. Unajua wakati watu wanasikia neno la Mungu, mchungaji, huwa kuna vitu fulani vinawajenga. Na wakati mtu hayuko karibu na neno, imani huja na nini mchungaji? Si kwa kusikia.
Ya, ndio.
Yeah.
Lakini sitakubaliana na wewe kwa sababu kwa Afrika wanatoka walikuwa wanalisikia neno la Mungu na walikuwa na lengo ya kusema nikifika nitatoka.
Ndio nikwambia kwamba hypocrisy.
Sasa hata warudishe hapa kanisani sio sababu ya wao kubakia katika ndoa.
Okay.
Wameamua kutokubaki katika ndoa, sio ya kwamba hawajui neno la Mungu.
Wana ndio.
Tumefata maandiko hapa, watu watapenda anasa kuliko Mungu, wamechagua.
Na watajipenda wenyewe.
Na hiyo kitu naifurahia sana,
Na kupenda fedha.
na hiyo kitu
Na watachukia hata watu wao.
na hiyo kitu naifurahia sana.
Wao.
Nampenda Mungu kuwaleta hapa Marekani, ndio tunajua roho zao.
Kabisa.
Tutawajuaje wakati sisi wote ni maskini, tunavurugana hapo, eti ya kwamba tunajua Mungu, tunampenda Mungu.
Kabisa. Tunajua hakuna mwenye
Acha atufikishe mahali tutajua wale walimpenda kwa kweli na wale wenyewe walikuwa wanamfuata kwa vitu.
Yo.
Mungu atusamehe kabisa wandugu. Na ndio kuna jambo ni tukienda kumalizia mchungaji, kuna jambo ambalo nijifunza ile kwamba unakuta mtu anakuambia, ni swali ambalo nijiliuliza sana na ni kitu inakuwaka.
Ndio.
Unakuta kwamba mtu uko namuuliza anakuambia kwamba mimi nikienda Ulaya ndaenda kuhubiri wazungu. Watu wengi walikuwa wanakuja na kuambia nikifika Ulaya ndahubiri wazungu. Tunaenda kuwahubiri wazungu. Mtu anajipermit kama tunaenda kuhubiri wazungu. All in all, hawahubiri wazungu. Sasa sisi ndio tunaanza kupotea, wazungu ndio wanaanza kutuhubiri sisi sasa. Kuliko sasa tuwahubiri, lakini sisi ndio tunaanza kupotea.
Shida ni ya kwamba kutokumjua Mungu ni shida. Wewe ulipewa huduma ya kwenda kuhudumia wazungu.
Huzuni sana. Kuna watu wamesema vile. Kuna watu walisema kwamba nikifika ngambo sisi ni mataifa tunaenda kuwahubiri. Nimepata marafiki mchungaji ambao wamesema vile.
Petro anasema mimi Mungu aliniita kwa ajili ya Wayahudi na aliwahubiria kweli mpaka kifo.
Lakini sasa
Paulo anasema mimi Mungu aliniita kwa ajili ya mataifa na aliifanya mpaka kifo.
Lakini sasa sisi imekuwa shida.
Wewe umesema alikuita kwa wazungu naifanya.
Ndio niko nakwambia sasa, ndio ile sasa tumefika hapa tumepotea
Mtawajua kwa nini?
kwa matendo.
Asante.
Done. Basi mtangazaji ama mtazamaji. Naona mchungaji amenicha, muda wetu hauko tena pamoja nasi, wandugu wapenzi watazamaji wetu. Muda wetu hauturuhusu tena, tutakwenda kumruhusu mchungaji ili aweze kuondoka, sababu hatutaweza kukaa naye tena. Mtatusamehe na mtatupatia, mkitaka tuendelee siku nyingine tunaweza endelea wiki ijayo, ikiwa tutakuwa naye tena mchungaji tunaweza kumwalika ili tuweze kuendelea, ikiwa kutakuwa vitu vingi. Mchungaji, kuna vitu vingine unaweza taka kuongeza kwa hii topic?
Wakipendelea
No, kwa sababu wao ni wanataka kusikiza. Ikiwa tunaweza kuendelea nayo zaidi, kwa sababu kuna mambo mengine niona mchungaji anaandaa.
ni sawa, tutaendelea. Yeah.
So next week tutajipanga tena tukutane na mchungaji tena ili aweze kutupatia tena mambo mengine zaidi. Sasa tuelewe zaidi. Kuna hii kitabu ambacho amekisoma katika wa Timotheo wa pili, kimenigusa sana. Watu watajipenda wenyewe. Watu watapenda fedha. Unaona hizi mapoint, uende urudie vizuri, uende ukuwe narudia. Watachukia wa ndugu zao. Yaani watu watachukia wa ndugu zao. Watu watajipenda. Haswa hii jambo la kusema kujipenda, watapretend kuwa but they are not. So kwa hivyo Mungu awabariki wapenzi watazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Namshukuru pia mchungaji kuweza kukuja na kujiunga pamoja nasi kwenye hii siku ya leo ili tuweze kuzungumza. Na tulisema kwamba tutakupatia nafasi ya kupiga simu, tutakuacha tu leo upumzike, usiweze kupiga simu, lakini tuko pamoja. Mungu akubariki. Mengine zaidi tumwachie Mungu, na usikose kujiunga pamoja nasi tena tarehe 25 na tarehe 20 ambapo tutakuwa na programu za ndoa ambazo tutakuwa tunaongelea haswa kwa wanandoa. Ikiwa wewe ni mwanandoa, tafadhali usikose kwa hii programu, itakufaidi sana. Unajua wakati wengine watu wanasemanga hatupendai kutafuta mafundisho, ndio sababu ujinga unakuwa mwingi. Na kuna ile spirit mtu anasema najua iko nanifundisha nini, kwani yeye iko perfect? Naye anakuwa iko na hiyo problem. Ndio anaweza kuwa na hiyo problem, lakini anaweza kukusaidia kutoka kwa shida yenye uko nayo. So unahitaji daktari ili aweze kukusaidia. Kila mtu ana umuhimu katika ulimwengu. Dereva anahitaji gari ili aendeshe. Patro anahitaji dereva ili akuja muendeshe gari lake. Daktari nani, patro anahitaji daktari njoo amutunze. Hivyo hivyo, yani kila mtu ana umuhimu katika maisha. Na ndio sababu unakuta katika maisha tunayoishi tunahitaji, hata mchungaji hawezi kuwa mchungaji kama hana watu.
Amen.
Tuliwahi kuongea hapa kwamba mchungaji hawezi kuwa mchungaji kama hana watu, lazima kuwe na watu. Wandugu, tujirudie, tuanze kuingia tena makanisa, turudie makanisa tena, tupige makonsere. Tunaona makonsere siku hizi hazipigwi tena, hatujui ni nini tena, waimbaji corona.
Corona.
Okay, sawa. Hata makanisa ni corona. Mchungaji, hata Zoom kuna watu tunakuwa na Zoom, hii Zoom watu hawaingiaki. Mtu yuko kazini, hana kazi ya kufanya, anapumzika tu. Na time ya kanisa iko. Hawezi ingia hata kwa Zoom. Anaendelea kunafuata muziki, anaendelea kunafuata vingine ma YouTube program, na najua saa hii ni ibada ya kanisa. Na hawezi ingia kwa Zoom. Inamaanisha hakuitwa. Hakuitwa. So kwa hivyo mchungaji, mimi ningependa tu tumalizie pale. Sijui kama kuna neno la kufunga hapa la mwisho ili tuweze kumaliza basi.
Ya jambo lenye kuwa pale kwa kusema tumalizie, wapendwa, Mungu anakupenda mahali kokote kwenye huko.
Ndio.
Nyakati kama hizi Mungu aliamuru ya kwamba zitakuweko. Shida ni moja, tusiweze kuwa katika wale watu wataishi haya mambo. Watakuwa vyombo shetani atatumia kuweza kukamilisha maneno kama haya. Tuweze kuwa wale watu wenye neema ya Mungu itasaidia tuweze kuepukana na mambo kama haya, ili tutarajie kuishi milele. Mungu amekuumba ili usiweze kufa, na hata ukifa yeye ni uzima na yeye ni ufufuo. Basi Mungu atusaidie wakati wote tuko hapa, tuweze kushiriki makanisani, tuweze kujijenga hadi wakati siku anakuja kutuchukua. Visababu visiweze kuwa visababu vya kuweza kutufanya sisi tukose hiyo siku.
Ndiyo.
Basi Mwenyezi Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
Basi mtazamaji, naendelea kukushukuru na kuendelea kusema asante, asante sana kwa kuweza kujiunga pamoja nasi kwenye Winnipeg Swahili TV. Kumbuka unaendelea kutufuata na kuendelea kujiunga pamoja nasi. Basi kwa hivyo ningependa kukushukuru, niseme bye bye kwa wakati kama na huu ambao umekuwa pamoja nasi. Tukutane siku nyingine, na usikose kusubscribe kwenda kwenye YouTube channel yetu. Pia endelea kutufuata, kuna mafundisho mengi pale ambayo endelea kutufuata, na kwenye Facebook pia tuko pale kwenye Winnipeg Swahili TV. Enda ulike page yetu, pia ujiunge kwa page yetu na Mungu atakubariki. Ulikuwa nami Solomon Baleke kwenye studio nikiwa pamoja na Pastor John ambayo namjua kila mara kwenye Winnipeg Swahili TV na Voice of Winnipeg. Mungu akubariki.